Miongoni mwa matukio yaliyoshika masikio ya watu na kuteka vichwa vya habari barani Afrika na duniani kwa ujumla ni tukio la kutokea kwa viumbe wa ajabu huko nchini Malawi miaka ya 2000. Mwishoni mwa mwaka 2002 na mapema mwaka 2003 iliripotiwa kuwepo kwa mashambulizi yaliyofanywa na viumbe wa ajabu waliotambulika kama vampire. Kundi la watu fulani wenye hasira kali walimvamia mwanaume mmoja na kumpiga mawe hadi kufa, kisha kuwashambulia wengine wanne akiwemo Gavana Eric Chiwaya. Gavana huyu alishambuliwa na watu hao wakidai kwamba serikali ilikuwa ikishirikiana na viumbe hawa wa ajabu kuwanyonya damu watu. Mambo yakajirudia tena mwishoni mwa mwaka 2017 huku watu sita wakishutumiwa kuwa wanyonya damu, hivyo wakauawa kikatili sana. Uthibitisho wa watu hao waliouawa kuwa ni vampire haujapatikana hadi leo. Vampire wanaaminika kuwa viumbe wa ajabu na kutisha sana. Baadhi ya watu wanaamini wapo na wanaleta madhara kwa wanadamu. Wanaaminika kuwa viumbe wabaya wasiokufa kwa risasi wala kwa moto, viumbe wanaopona majeraha kimaajabu. Filamu na maigizo kadhaa zimeonyesha vampire wakiua watu, wakiwanyonya damu, na pia wanapomng'ata mtu lazima naye anabadilika na kuwa kama wao, yani anakuwa vampire. Swali linalowasumbua wengi ni je, vampire wapo kweli na nini chimbuko lao? Hayo na mengine mengi utapata majibu yake kwenye video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Savaina Juma, na mimi ni Justin Shedi. Sasa twende kazi. Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nasoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nasoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nasoro Forex. Habari kuhusu vampire zimekuwa tofauti tofauti, kwani kila mmoja anaeleza kulingana na uzoefu au taarifa alizonazo juu ya viumbe hawa. Lakini kwa watu wote, vampire hutambulika kwa sifa moja kuu: kunywa damu ya binadamu kisha kuua au kuwageuza watu kuwa vampires. Watafiti wa masuala haya wanaeleza kuwa vampires huwinda usiku kwa sababu mwanga wa jua hudhoofisha nguvu zao, na wengine wametajwa kuwa wana uwezo wa kubadilika na kuwa popo au mbwa mwitu. Katika hadithi za huko Ulaya, inadaiwa kuwa vampires ni watu waliokufa na wakafufuka, ambao mara nyingi wanatembelea wapendwa wao na kusababisha maovu au vifo katika maeneo walipokuwa wakiishi kabla hawajafariki. Neno vampire lilipata umaarufu huko Ulaya Magharibi baada ya ripoti za uwepo wa viumbe hawa. Hii ikasababisha baadhi ya watu kudhaniwa kuwa ni vampires, na hata walipokufa miili yao mara nyingi ilitengwa ili kuchunguzwa ikiwa ina dalili za kuwa vampire. Katika baadhi ya matukio, maiti zilizohisiwa kuwa vampire zilipigwa risasi. Wengine walifikia hatua ya kuwatoa mioyo ili kuhakikisha kwamba wamekufa kabisa na wala hawafufuki tena. Katika matukio mengine, miili ilikatwa kichwa na kuchomwa moto ili kwamba watu hao walioshukiwa kuwa ni vampires wasipate nafasi ya kufufuka tena. Kuna nadharia kadhaa duniani zinazoeleza juu ya chimbuko la vampires. Wapo wanaodai ni ugonjwa wa tauni, wengine wakidai ni ugonjwa wa porfiria na mambo mengine mengi. Nadharia ya ugonjwa wa tauni inaeleza kuwa katika enzi za kati huko Ulaya kuliibuka ugonjwa wa tauni. Ugonjwa huo mbaya uliangamiza watu wengi sana kwenye miji. Ugonjwa huo mara nyingi uliacha vidonda vilivyokuwa vikitoka damu. Kwa sababu hapakuwa na elimu ya kutosha, watu wa kipindi hicho walihusisha hali hiyo na imani za kivampire. Wengine wakataja ugonjwa wa porfiria, ugonjwa uliokuwa unamfanya mtu kutokwa na damu, kuwa ni chanzo cha uwepo wa imani za viumbe hawa. Ugonjwa huu ulikuwa ukisababisha malengelenge makubwa kwenye ngozi endapo mgonjwa atapigwa na jua.
Hivyo ili kuondokana na adha ya ugonjwa huo, mgonjwa alilazimika kunyweshwa damu, na ili kuzuia malengelenge mwilini, mtu alilazimika kulala wakati wa mchana, na ilipofika usiku alikuwa huru kufanya mambo mengine. Na hapa ndipo imani ya kwamba vampires wanaonekana usiku tu na kwamba wanaathiriwa na mionzi ya jua ilipoanza. Watafiti wa ugonjwa huu hivi karibuni wamekanusha madai hayo na kuthibitisha kuwa ugonjwa wa porphyria hauna mchango wowote juu ya vampire. Katika wakati mwingine, ugonjwa kama kichaa cha mbwa ukatajwa kuwa chanzo cha uwepo wa vampires, japo wataalamu wa afya wakathibitisha kuwa hakuna uhusiano wowote kati ya ugonjwa huo na vampires. Uwepo wa vampires umezua makundi mawili, wale wanaodai kuwa viumbe hao wapo kweli, hadi kufikia baadhi ya watu kudai kuwa wao ni vampire. Kundi lingine wanadai kuwa vampires hawapo duniani, bali ni hadithi za kufikirika zilizotungwa zama hizo kutokana na kukosa uelewa wa mambo kadhaa, hivyo ikasababisha uwepo wa nadharia kuwa kuna vampire duniani. Riwaya ya Dracula iliyoandikwa na Bram Stoker ya mwaka 1897 inaaminika kuwa riwaya ya kipekee sana iliyotoa msingi wa hadithi za kisasa juu ya uwepo wa vampire. Ingawa ilichapishwa baada ya riwaya Carmilla iliyoandikwa na mwandishi mwenza kutoka Ireland aliyeitwa Joseph Sheridan Le Fanu mwaka 1872. Mafanikio ya kitabu hichi cha Dracula yaliwafahamisha watu juu ya aina tofauti za vampire. Vampire wanaosimuliwa na mwandishi Bram Stoker ndio tunaowaona wakipewa uhusika kwenye filamu. Mpaka sasa hakuna uthibitisho juu ya mtu yoyote kuonana ana kwa ana na vampire mahali kokote duniani. Tafiti za kitabibu zinazofanywa baada ya watu wanaodhaniwa kuwa ni vampire kufariki hudai kuwa hakuna chembechembe zozote za kuwepo kwa maajabu ndani ya miili ya watu hao na kwamba watu hao ni wa kawaida kabisa. Matukio ya kuwepo kwa vampires yamekuwa yakiripotiwa sehemu mbalimbali na mara nyingi hutengeneza taharuki kwa watu, lakini baadaye uthibitisho huja kwamba hakuna tukio kama hilo na wala hajaonekana kiumbe yoyote wa aina hiyo. Mfano, mwaka 1970 vyombo vya habari vilieneza uvumi kwamba vampire walivamia makaburi ya Highgate huko London, Uingereza. Kundi la wawindaji wa vampire waliofahamika kwa jina la Amateur walimiminika kwa wingi kwenye makaburi hayo. Waandishi wameandika vitabu kadhaa kuhusu tukio hilo. Kwa mfano, Bwana Sean Manchester, mwanaume aliyekuwa akiishi eneo hilo, ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu waliopendekeza kuwepo kwa vampire wa Highgate. Mnamo Januari 2005, uvumi mwingine ulienea kwamba aliibuka vampire mmoja na akawashambulia watu kadhaa huko Birmingham, Uingereza. Hii ilizua taharuki na wasiwasi kuwa vampire wataanza kuzurula mitaani na kusababisha madhara kwa wananchi, kwani wale wote walioshukiwa kung'atwa na vampire iliaminika kuwa nao watabadilika na kuwa viumbe hao wa kutisha. Polisi wa eneo hilo walisema kwamba hakuna tukio wala uhalifu kama huo, na walikanusha kwa kudai kuwa habari hizo zilikuwa ni uzushi wa watu kadhaa. Hakuna tukio lolote baya lililotokea na kuthibitisha uwepo wa vampire. Hivyo tunaweza kuhitimisha kwa kusema uwepo wa vampire ni hadithi za kufikirika tu. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nasoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nasoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nasoro Forex.